Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa mtu mmoja, lakini inakuja kama nini? Sample. So anaweza akawa ametumiwa mmoja tu kwamba Mungu atakutendea. Kuna mwingine ameamini neno akilipokea, hata kama sio aliyeambiwa, anapokea. Ndio mambo ya roho yanavyofanya kazi. So tunakwama sasa sisi kwa sababu hatumaanishi kwenye mambo yetu. Na ndio maana utashangaa tuna Yesu mkubwa, tunamhubiri Yesu mkubwa, tunatangaza habari zake na uwezo wake wote, lakini njoo kwenye matokeo hatuna chochote cha kuthibitisha. Yesu huyo ambaye kuna mtu amesema hivi, nimeponywa HIV. Wewe una kitu tu kadogo tu ambako for years kanakutesa. Unadhani Yesu hatendi? Yesu anatenda, lakini kwa nini hajakutendea wewe? Wewe unamchukulia simple, unamchukulia kawaida. So neno kama linatamkwa, Mungu abadilishe maisha yako, unasema amina, Jumapili iishe urudi nyumbani. Mimi kila siku nawaambiaga mifano na natumia kama mifano yangu kuwasaidia ninyi watu. Mimi sijaajiriwa kampuni yoyote na sipate hata shilingi 5 kutoka kwenu, na mnajua for years, si ndio? Siku moja nikauliza hapa nikasema, nani katikati yenu hapa anaweza kusema amenipa hela kwa miezi huu mwaka toka umeanza tu, hata 20,000 tu kama mtumishi, chukua 20,000 hii hapa kale. Hakuna. Lakini naishi, nasafiri, nafanya mambo yangu yote. Unadhani anayenipa hela ni nani? Ni Yesu. Lakini nakutana naye sehemu anipe hivi mkononi. Kuna watu kwa nawagusa, anasema nao mambo mimi hata siwajui. So Yesu ningekwambia na uwezo wa kubadilisha maisha. Sikufundishi kama watumishi wengine wanakufundisha hadithi alafu akimaliza nakwambia nichangie kodi ya nyumba, nichangie sui mafuta ya gari. No, sio mimi. Mimi nakufundisha uhalisia wa Yesu ambaye namuishi for all these years.